Kurudi tena hapa kwa mzee wangu mzee Malinyi. Uko poa?
Ah, Deleki, upo Deleki?
Mimi niko poa kabisa.
Mbona unadimika adimika rafiki yangu?
Uzima upo?
Au mambo safi? Ha? Uonekani Deleki unakimbia kimbia mambo Yanga.
Ushaanza
Au ushafinyiwa na kina Ahmed Ally, usije kutuoji. Mpaka nasikia mnafinyiwa na Chiko. Eh? Anawafinyia mtende kwa hao jamaa wale.
wanatufinyana. Kisa.
Yaani wanatunyima si uhuru wetu sisi, uhuru wa habari. Sisi tunashangaa na nyinyi mnakubali tunanyima uhuru wa habari. Yaani Chiko anakulazimisha kutunyima si uhuru wa habari.
Ah, kwa nini? Mbona kama unaniletea ubaya?
Chiko nani rafiki yangu? Yeye mwajiriwa tu.
Mbona unaniletea ubaya?
Hii ni Simba yetu, tunawaambia nyinyi waandishi wa habari nyinyi. Nyinyi waandishi wa habari nyinyi.
Mbona unaniletea ubaya na ndugu zangu?
Eh? Chiko anawalazimisha nyinyi kuja kutuhoji sisi. Sisi ndo mabosi wake.
Mbona unaniletea ubaya ndugu yangu?
Twenzetu.
Unaniletea ubaya mpaka kwenye familia yangu.
Nasema twenzetu. Twenzetu.
Eh bwana, mimi niko na mzee Malinyi, tunaziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mzee wangu uko poa lakini?
Mimi niko poa.
Uzima upo?
Mimi mzima kabisa wa afya.
Wa afya?
Kabisa kabisa.
Familia nyumbani kwanza.
Yote haijambo.
Wazima?
Mambo mengine yote yanaendelea.
Wameamka salama.
Salama salama.
Eh bwana, mimi nianzie hapa. Jana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliposti kwenye kurasa zao za kimitandao ya kijamii na kusema ya kwamba kilele na furaha ambayo umeikosa kwa muda mrefu tangu ligi imeisha, mimi naamini mpaka leo furaha wewe una.
Na kabisa. Nitakuwaje na furaha wakati mimi nimefungwa na Yanga?
Wewe mpaka leo hii tangu ligi imeisha, wewe amani wewe una ndani ya moyo wako.
Kabisa sina amani, sina furaha.
Wewe tangu ligi imeisha mpaka leo hii wewe hujatulia bado.
Kabisa sijatulia.
Basi mimi na wewe nataka nikutaarifu na nikupashe taarifa hizi zinasema ya kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamesema kilele cha siku ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni tarehe 10 mwezi wa 9. Kwanza umeipokeaje taarifa hii?
Nimeipokea taarifa hiyo ya tarehe 10 nimeipokea kwa mikono miwili kwa sababu ndio sherehe yetu na ndio siku yetu ya Simba Day. Kwa hiyo haina shida. Tunasema maandalizi yanafanyika, tutakwenda kiwanjani kuiangalia timu yetu mpya, hatuna matatizo na timu yetu.
Mna imani itakuwa ni bora sana kuliko msimu wa mwaka jana?
Kwa usajili huu aliousajili tajiri Mohamed Mo na kocha Fadlu Davids, msimu utakuwa bora zaidi kushinda misimu yote ile.
Ah, mzee wangu.
Kabisa kabisa.
Simba hii.
Huu mwaka wa kinyonge bondeni.
Eh?
Huu mwaka wa kinyonge bondeni.
Huu mwaka?
Huu ndio mwaka wa kinyonge bondeni. Hapa Bajaber, hapa Soa, hapa Ahoua, hapa Kante. Unaachwaje? Unaachwaje? Yaani huyo protector chupuchupu kajitahidi goli 5.
Eh?
Yaani kajitahidi kweli kweli, na akienda na kula panado. Na akifanya mchezo ndio unaweza kawa mwisho wa golikipa wake. Kwa sababu ile Bajaber anapiga pale kwenye tisini, sio kama Ateba analeta mpira mpaka kwenye boksi, anaenda kukombea pale. Usubutu. Ana muda wa kumfuata kwenye boksi, yeye anampeleka pale kwenye tisini, nenda kama unaweza. Aende kama kuvunja kichwa, aende kama kuvunja bega. Safari hii watalaumiana, wamkatie bima yule mtu.
Eh?
Wamkatie bima.
SSF.
Oh, wamkatie bima. Wamkatie bima. Ama kama wakifanya mchezo, Yanga itashtakiwa na taifa la Mali kwa kumtia ulemavu golikipa wao.
Eh? Eh bwana, mzee wangu, mnaiamini kabisa Simba Sports Club kwenda kucheza na Young Africans? Ni ngao ya hisani, mnaiamini ya kwamba au mnaamini ya kwamba muda kwanza mpewe mkae sawa? Maana Alikamwe alizima, aliulizwa jana akasema, alitoa kijembe akawaambia na kuambia kwamba mtuambie tukutane kwenye ngao ya jamii au tupeane muda.
Kwa sababu yeye kupeana muda ni mazoea yake hata kwenye maisha. Anasema hivi.
Tupeane muda ama tukutane kwenye ngao ya jamii?
Nasema hivi, yule mtoto alikamwe kuongea hivyo, sisi hatushangai. Hata yeye kapewa muda nyumbani, kapewa muda. Hata yeye kapewa muda. Sawa, shemeji kampa muda yeye. Ndio maana analiona neno kuliongeongea hata huku aongeongee hivyo. Sawa, sisi hatuna muda na hatuna kusema kupewa muda. Alete timu tu kwenye ngao ya hisani aone. Alete timu kwenye ngao ya hisani aone. Sasa kama kalizoea neno hili hata nyumbani, kwa sababu yeye kapewa muda kwanza, kapewa muda. Na yeye kapewa muda huko nyumbani na shemeji kapewa muda. Sasa asipende kuongea ongea sana huko wanaume, atulie.
Sikilizie milio.
Atulie, asikize milio na midundo ya mjini. Midundo ya mjini. Sawa? Anakwenda kufa. Aache kuishi kwa mazoea. Aache kuishi kwa mazoea. Unajua shida yake, hawa jamaa zetu wanataka kuishi kwa mazoea. Wanafikiri kila siku inakuwa Ijumaa, kila siku inakuwa Jumapili. Ndio maana kuna Jumatatu, kuna Jumanne, kuna Jumatano, kuna Alhamisi. Lakini wao wanataka kuchukulia sawa sawa, kila siku ni Jumapili, Ijumaa, Jumapili. Sasa tunasema hivi, tunakwenda kubadilisha siku sisi. Kama ilikuwa Ijumaa itakuwa Jumatatu. Kama ilikuwa Jumapili itakuwa Jumanne. Safari.
Yanga hii ya Boyeli, Celestine Ecua, Pacome Zouzoua, na tena amewapa taarifa, anawaambiaje?
Sasa mle mna watu rafiki yangu. Mle mna watu
Pacome sio yule jezi namba 26. Huyu Pacome mnayekutana naye msimu huu ana jezi namba 10 mgongoni.
namba 10 mgongoni. Ajue kuna vifaa vimekuja vile pale.
Kuna yule mtu tuliyomchukua yule kutoka Guinea yule, ile namba 6 ile. Ile namba 6.
Lasane.
Atatembea wapi?
Sane Kante.
Anatembea wapi? Anatembea wapi? Hapa unakuta hata Abdurahman Hamza yuko kwenye timu ya taifa. Sawa sawa.
Wewe ukiweka la
Abdurahman Hamza yuko kwenye timu ya taifa. Anajinoa kwa ajili yake yeye tu. Asije kalaumu akafungwa chuma. Yaani asije kamaliza dakika, asije akakosa kumaliza dakika 45. Ukasikia noli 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 inaondoka. Inaondoka hiyo, mtu anaenda kufungua chuma huko. Yeye alete tu, alete mazoea yake tu. Alete tu hayo mazoea yake. Cha moto atakiona safari hii. Cha moto atakiona safari hii.
unamwambia nini nyie wakati mwenzia na ubo?
Nasema hivi, cha moto atakiona safari hii, cha moto.
Engineer kakaa juu pale. Yanga isifanye vizuri, engineer yuko juu.
Huyo injinia wa majumba ya kujenga miti, ya kujengea miti. Injinia wa kujenga nyumba za miti. Injinia kujenga.
Katoa Aucho, katoa sikiliza, katoa Aucho.
Sasa kama yeye injinia
Katia pale Musa Barakonte.
bwana hilo galasa mechi 12 hajacheza enda kuokota. Yaani yule Musa Balakonte. Musa Balakonte afadhali angechadi mchezaji yote wa Tanzania hapa kutoka na Mungu kutoka wapi angewasaidia, sio Musa Balakonte. Mtu mechi 10 hajacheza. Si unamuona hapa goti kwenye goti kuna kitu anafunga hapa na ile. Hapa kwenye goti hapa. Na hapa ndio sehemu muhimu pa kutembea ujue. Makabati pale paunganisha. Sasa kama unafunga kitu hapa, unakazia hapa. Si mgonjwa huyo? Ndio kusajili wagonjwa, atakuja kupata lawama. Hawa kina kidevo tamlaumu safari engineer. Subiri, wasubiri kipigo.
Msimu huu
Wasubiri kipigo. Safari tumejipanga ndani na nje. Michezo yao michafu yote ya ndani na nje, iwe kwa marefali, iwe TFF, iwe bodi ya ligi, iwe kiwanjani, iwe wapi, tuko wima. Patachimbika.
ngadu kwa ngadu.
Patachimbika, na tunawaambia safari patachimbika. Tuko tayari ushindi, tuko tayari safari ushindi upatikane kwa njia yoyote ile. Kwa kupasuka, kwa mvua inyeshe, jua liwake, hatutojali mtu. Ukisogea tunakula kichwa, tunasonga mbele. Tumejipendekeza. Sasa wanataka kutuzoea kihivyo, hakuna kuzoeana. Hakuna kuzoeana.
Mazoea hamtaki.
Hatutaki kabisa. Alafu ukiangalia, ila tu mimi ninachowaomba watu wa Young Africans waache kumsaka Karia. Kwa sababu wakija kufungwa hapa, ndugu yetu rais wetu wa TFF katika marais bora kabisa, hata kwa mbinu hizi walizofanya chafu kutaka kumuondoa, lakini wamefeli. Wasije kumlaumu yule. Kwa sababu ndio wachezi pale. Yesu anaendesha ligi, inaendesha ligi bodi ya ligi. Wataanza kumshambulia kama kawaida, kumshambuliaga. Karia, Karia hivi, Karia hivi, waache. Sisi tumefungwa miaka 4 tumefungwa hapa. Miaka 4 wanachukua ubingwa. Sasa hatujamlalamikia kiongozi wa TFF. Hatujamchukua, hatujamuonyesha kidole mtu yote wa TFF. Ila tunasema tu sisi lawama zetu kwa bodi ya ligi. Lawama kwa bodi ya ligi kwa sababu ya udhamini. Kwa sababu ya udhamini. Lakini hawa wakifungwa tu lawama zao kwa Karia. Na hivyo walichotaka kufanya, hicho walichotaka kukifanya, kutaka kumuondoa, wamefeli. Watatukana sana rafiki yangu safari hii. Namuonea huruma sana Wallace Karia.
Hawakuwepo.
Yaani namuonea huruma.
Hawakuwepo Yanga.
Hawakuwepo na hata kwenye kupongeza hawakupongeza. Hasa hao watu hao. Yaani watu wanaishi kama, yaani watu wanaishi kama masinagogi hivi. Kama mtu anashinda hata kumpongeza kiongozi wake aliyopita kihalali cha kumpongeza. Si kama sinagogi tu hilo. Hasa watu kweli hao, watu kweli tunaishi na watu hao.
Sio daima mbele nyuma mwiko. Hawataki kurudi nyuma.
Hakuna kitu hicho, hakuna kitu hicho. Hao wanaishi kama masinagogi. Sasa tunasema hivi, rais wa TFF Wallace Karia kwanza nimpongeze kwa kuchaguliwa tena. Bado hatujapata. Mimi nilishasema, mimi nafikiria swala la kuchagua tuache. Swala la kuchagua rais wa TFF tuache. Aendelee tu mpaka asemee basi. Mimi sasa uwezo wa kufanya kazi basi. Kuna nani? Nani mwingine atakuchukua nafasi ya Wallace Karia? Tunacheza chani hapa. Imeitwa chani hapa na mchezo na uenda tukachukua kombe la chani hapa. Nani atakwenda kumuondoa?
Yule hafai.
Nani? Ah, yule anafaa wapi? Kwenye ubunge simuona? Yaani kaleta utoto ule kata. Kajitia hapo, sio nakwenda wapi alipopeleka milioni 100 za CM, akafikiri penda kwenda kule. Watu nao wamekula kichwa juu kwa juu hiyo. Wamemla kichwa juu kwa juu. Unatafuta nini? Kaa huko huko kwa masinagogi yako huko. Uyaongoza ya masinagogi haya. Huku muongozi mtu.
Kwa hiyo Karia mnaona kabisa anafaa kuwa rais wa TFF. Sio anafaa, ni rais wa TFF kwa sasa hivi. Na mnaona kuna kitu anaweza kwenda kukideliver katika soka letu la Tanzania.
Sio tunaona amesha deliver. Unataka deliver vipi? Unataka deliver vipi?
Si wale watu wengine wanampinga.
Timu imeingia hapa. Tumeingia hapo kwenye CHAN. Ameyaleta mashindano ya CHAN yanafanyika hapa.
Sawa? Tangu nchi imezaliwa. Sawa? Tangu nchi tumepata uhuru, hatujawahi kupewa kituo cha kushiriki mashindano ya Afrika. Lakini safari tumepewa. Sawa sawa. Tangu nchi tumepata uhuru, hatujawahi kupewa hafla ya kufungua kitu, lakini tulifungua hapa kama Simba. Imekuja safari tunafungua hii mashindano ya Chani. Sawa sawa. Tunafungua mashindano ya Chani. Tunasubiri siku kucheza fainali hapa na kuchukua kombe. Tunasubiri kwa uongozi wa Wallace Karia. Tunasubiri siku. Yaani hapa muda si mrefu. Ama hii tunataka tukachukua kombe hata kama fainali kuchezwa hapa. Timu hii ya Tanzania tunavyokwenda nayo. Sawa?
National team hiyo.
National team, uongozi wa Wallace Karia hauna kipingamizi, hauna ubishi. Sawa? Anakwenda kuleta maendeleo makubwa katika nchi yetu.
Bwana mzee wangu, mimi nataka nimalize na hili.
Yeah.
Na niweke nukta hapa kwa leo mimi na wewe. Ameandika kupitia kurasa yake ya Instagram Murtaza Ali Mangungu na kusema ya kwamba Simba Sports Club msimu ujao furaha iendelee.
Naam. Hana dhambi kwa hilo kuandika kwenye ukurasa wake. Sasa atakosaje kusifia kama usajili umefanywa na mwenyewe tajiri, usajili umefanywa na kocha ndani ya miaka minne, usajili ndani ya miaka hii mitatu au minne, waliokuwa wanafanya wao walikuwa na okota watu tu wanatuletea pale, lakini safari kwa sababu wana Simba tumepiga kelele, tumelalamika, tumepiga kelele, tumelalamika na kila kitu.
Mpaka Mpanzu aliokota.
Tajiri kaamua kusimama mwenyewe na kocha. Sawa sawa, kuleta usajili mkubwa zaidi. Lazima asifie. Hapa ndipo anapotakiwa ajifunze, hata kama atakwenda kuongoza Kariakoo Lindi msimu mwingine huo baada ya kuondoka. Maki hapa ndio bye bye. Hii ndio bye bye, asubiri muda wake tu. Sawa sawa, tufuate katiba, tuchinjilie mbali, aende zake huko. Hata kama atakwenda kuongoza timu ya mtaani, hata angekuja kuongoza timu ya mtaani Temeke huko, ajifunze vitu. Watu wanasajili vile, sio maujanja ujanja, sio ma 10%. Ukitaka mpira ukue, sajili kwa level, usisajili kwa 10%. Kwamba ukipewa 500, 250 unaweka kwenye akaunti yako, 250 ndio kutafuta mchezaji hapo Mwembe Yanga hapo. Haifai. Haifai, atuache. Atuache. Tunamwambia atuache. Tuna hasira naye kweli kweli ujue. Tuna hasira naye. Alafu anakaa kwenye mtandao anatukana watu eti wahuni. Sisi wahuni, sisi tumeanza kupata kadi kabla yake yeye. Sisi tumeanza kupata kadi za Simba kabla yake yeye. Muhuni yeye anaekana wahuni akina GB 64 wakati hawana kadi. Alafu na sisi wahuni. Tutakutana naye kwenye mkutano mkuu. Sisi tutakwenda kwenye mkutano mkuu katiba, tutakwenda kumwambia pale pale. Aseme uhuni wetu sisi, tutamuonyesha kadi, sawa sawa. Na sisi tunazolipia, alafu aseme uhuni wetu sisi, alafu wale ambao anaokaa nao wale wahuni wale wa Ilala pale kwenye mitumba akina GB 64 tuwaone kwenye mkutano. Kama wale wanaingia kwenye mkutano wale wahuni ambao anawategemea, anawakumbatia nao kukaa nao kwenye muhuni yeye, sio sisi.
Mimi niweke hapo nukta kwangu, nikushukuru sana mzee wangu.
Amina.
Shukrani sana.
Asante.